Mwezi wa saba kibali cha Mungu kiko juu yako.
The month of July, favor is upon you.
Wachawi wawange wasiwange hawatakugusa.
Sorcerer bewitch you, they won't touch you.
Kila kilichokusudiwa kutendeka mwezi wa saba kitatokea kwa jina la Yesu.
Every intention will be fulfilled.
Wawe wachawi wa anga wataanguka chini.
Be sorcerer of the sky will fall down.
Wawe wachawi wa nchi kavu wataanguka chini.
Be sorcerer of the mainland will fall down.
Wawe wachawi wa baharini wataanguka chini.
Be sorcerer of the ocean will fall down.
Nasema wataanguka by the power of God.
They will fall down kwa nguvu ya Mungu.
Wanaocheza na nyota yako wataanguka wao.
Who are playing games with your star will fall down.
Wanaocheza na hatima yako wataanguka wao.
Who are playing games with your destiny will fall down.
Wanaocheza na hatima yako wataanguka wao.
Who are playing games with your destiny will fall down.
Waliocheza na biashara yako wataanguka wao.
Who played with your business will fall down.
Tumemwita Mungu kwenye mwezi wote wa sita.
We have called upon God in all month of June.
Mwezi wa sita tulikuwa mbele za Bwana tukiubariki miezi iliyobaki na kuita nguvu ile juu ya kila mmoja wetu.
In June we were before God, blessing the remaining month and call upon the power to be upon everyone.
Already nguvu ya Mungu iko juu yako, iko juu ya kila unachokifanya.
Tayari the power of God is upon you. Is upon with whatever you deal with.
Nasema na mkono wa Mungu uko pamoja nawe.
I say the hand of God is upon you.
Kwa hiyo hakuna uchawi utakao kuweza kwa jina la Yesu.
No sorcerer will overcome you in Jesus' name.
Hapana, sijazungumza na wana PCC.
I haven't spoken with PCC.
Kuna watu walio hai nataka nizungumze nao.
There are people who are alive, I want to speak to them.
Mkono wa giza hautakuweza in Jesus mighty name.
The hand of God won't overcome you in Jesus' name.
Mkono wa giza hautakuweza wewe kwa jina la Yesu.
The hand of God won't overcome you in Jesus' name.
Biashara zako zitafanikiwa, malengo yako yatafanikiwa, ndoto zako zitafanikiwa.
Your business will prosper. Your purpose and plans will prosper. Your dreams will prosper.
2023 inawekwa kwenye mikono yako.
2023 is put in your hands.
Yaliyobaki miezi iliyokwisha yanaenda kukamilika miezi iliyobakia.
The remaining months that were completed, it will be transformed into another year.
Yaliyobaki miezi iliyobaki iliyokwisha yatatendeka miezi iliyobakia.
The remaining month, it will be done in another month.
Natamka kama nabii, nenda ukafanikiwe, nenda ukastawi, nenda ukamiliki, ukafanikiwe, ukafanikiwe.
I declare as a prophet, go and prosper, go and succeed, go and possess, go and succeed, go and succeed.
Mungu akupatie kicheko.
Let God give you laughter.
Mungu akupatie kicheko.
God give you laughter.
Nasema Mungu akakupe kicheko.
May God give you laughter.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu lenye uweza, I prophesy.
Ninatabiri mchana wa leo. Natabiri mchana wa leo.
I prophesy this afternoon.
Walioinuka kujipanga kupigana na wewe, Bwana ameandaa utelezi kwa ajili yao.
Who are lifted to fight with you. God has prepared a slippery before them.
Bwana ameweka utelezi kwa ajili yao.
God has prepared a slippery before them.
Waliokuchimbia shimo, already lile shimo liko tayari kwa ajili yao.
Who dug a hole before you? Tayari the hole is before them.
Mkono wa Mungu unakuondoa kwenye mashimo.
The hand of God is saving you.
Mkono wa Mungu unakutoa kwenye mitego.
The hand of God is saving you.
Mkono wa Mungu unakulinda.
The hand of God is protecting you.
Utakuwa salama katika jina la Yesu.
You'll be protected in Jesus' name.
Wape watu watatu high five, waambie utakuwa salama kwa jina la Yesu.
Give high five for three people.
Utakuwa salama kwa jina la Yesu.
Say you'll be safe in Jesus' name.
Utakuwa salama kwa jina la Yesu.
You'll be safe in Jesus' name.
Nataka uinue mikono yako juu.
Lift up your hands.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in Jesus' name.
Ninatamka leo, natabiria siku zangu, natabiria miezi yangu kwa jina la Yesu.
I declare today, I prophesy over my day. I prophesy over my month. In Jesus' name.
Natabiria hatima yangu kwa jina la Yesu.
I prophesy over my destiny. In Jesus' name.
Nitakuwa salama.
I'll be safe.
Nitakuwa salama.
I'll be safe.
Nitakuwa salama.
I'll be safe.
Mwezi wa Julai, mwezi wa Julai ni mwezi wa mafanikio, mwezi wa kuinuka kwenda hatua nyingine, na nitakuwa salama.
The month of July. Month of July. In the month of prosper. Month of being lifted. Going to another step. And I'll be safe.
Mwezi Agosti ni mwezi wangu wa kufanikiwa, ni mwezi wa kuinuka, na nitakuwa salama.
August. In the month of success. In the month of lifting. And I'll be safe.
Mwezi wa Septemba ni mwezi wa kufanikiwa, ni mwezi wangu wa kuinuka, na nitakuwa salama.
The month of September. In the month of success. In the month of lifting. And I'll be safe.
Mwezi wa Oktoba ni mwezi wangu wa mafanikio, ni mwezi wa mafanikio, ni mwezi wangu wa kupiga hatua nyingine.
Month of October. In the month of success. In the month of success. In the month of moving forward.
Nitainuka na nitakuwa Salama.
I'll be lifted. I will rise and be safe.
Mwezi wa Novemba, mwezi wa Novemba ni mwezi wangu wa mafanikio, ni mwezi wangu wa kuinuka, ni mwezi wangu wa kupiga hatua nyingine.
November. November is the month of my success. Month of lifting. My month of moving forward.
Nitakuwa salama katika jina la Yesu.
I'll be safe in Jesus' name.
Sema wewe Disemba ni mwezi wangu wa kicheko, ni mwezi wangu wa furaha, ni mwezi wangu wa kuakaunti mafanikio, ni mwezi wangu wa kusherehekea ushindi wa 2023 katika jina la Yesu.
Say you, December. You are my month of laughter. My month of joy. Month of counting success. Month of celebrating victory in 2023. In Jesus' name.
Amen.
Amen.